Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako bora hii, ili kadhalika uweze kupata mawili matatu katika yale yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutaendelea sehemu ya pili ya namna gani unaweza kuzisemesha khalaya, kwa maana chembe chembe zilizo katika mwili wako kwa kutumia baadhi ayati alqurania, baadhi ya aya za Qurani, na hasa katika zile almanaa, kwa maana chembe chembe kinga ambazo zinaweza kutengeneza mwili wako ukawa vizuri kabisa, ukawa na afya, na maradhi yaliyotawala na kujazana katika mwili wako, lau utajua namna ya kutumia baadhi ya aya za Qur'an kwa utaratibu gani, kwa namna gani, Allah subhanahu wa ta'ala atakuponya na kukuondolea athari na mashakili ambayo yamekusibu katika amradhi ya aina mbalimbali, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii ni sehemu ya pili. Ndugu zangu, tunataka tukatazame fikratul istishfai bilquran, fikara ambazo lau kama utafahamu katika fikra hizi zilizokuwa sahihi na ukajua njia iliyokuwa sahihi ya namna ya kujitibia kwa kutumia kitabu kitukufu cha Qur'an, kwa maana baadhi ayati alquraniya, baadhi ya aya za Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea yaliyo mazito katika maradhi na yale yaliyo mepesi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunasema unaweza kusema na khalaya zilizo katika mwili wako kwa kutumia Qur'an? Ni katika hali ifuatayo. Ndugu yangu, bila shaka tunakwenda kumtazama Doktor Mahmud Yusuf Abda. Doktor huyu anasema mundhu akthar min 20 ama, toka muda usiopungua miaka 20 iliyopita mpaka doktor anaandika maelezo haya ni miaka 20 iliyopita. Anasema taqaddama zamilun li min al-atibai birisalati linaili doktora. Anasema alinielezea mimi au alikuja kwangu rafiki yangu kipenzi, tena miongoni mwa matabibu na madaktari waliokuwa wakubwa waliopata daraja ya udoktora katika udaktari wao katika hali za aina kadha. Wakana maudhuha, risala aliyokuja nayo au ujumbe aliyokuja nao, maudhui yake ilikuwa ni kama ifuatavyo. Kwa maana maudhui ya ujumbe aliyekuja nayo huyo rafiki yake Dr. Mahmud Yusuf Abeda, alikuja na ujumbe wenye anwani gani? Ulikuwa na anwani inayosema atharul musiqi. Unasema atharul musiqi fi ilaji amradi alqalb, yani athari za mziki katika kutibia maradhi ya moyo. Sikiliza vizuri hapa. Huyu doktor yeye alikwenda kwa rafiki yake Akiwa na ujumbe unayosema atharul musiqi fi ilaji amradhi lqalb, kwa maana athari za mziki katika kutibia maradhi ya moyo katika hali za namna hiyo. Sikiliza alisema nini bwana mkubwa Mahmud Yusufu Abda, doktor huyu alisema nini? Alisema walaqad aulaitu hadha al-amra biihtimami wa tafakkartu fi mu'jizati al-Qur'ani shifaiya. Jambo la kwanza anasema nililitawalia jambo hili kwa sababu rafiki yangu huyu alinipa umuhimu mkubwa ili niweze kulitawalia jambo hili, lakini wakati nimelitawalia jambo hili, watafakkartu fi mu'jizati lqurani shifaiya, nikawa natafakari kwa kina katika muujiza wa kitabu kitukufu cha Qur'ani, hasa katika masala mazima ya ashifa, ya kumponya huyu mwanadamu, wallati akhbarana anha almaula jalla jalaluhu, ambaye ametuelezea Allah subhanahu wa ta'ala juu ya uponyaji wa Qur'an, kama mtu atakuwa na taratibu na ujuzi wa namna ya kujua ni nini afanye ili afikie katika ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa kama anna alqur'ana alkarima shifaun lilqalbi warruhi walaqli, kama jinsi ambavyo tunavyofahamu ya kwamba Qur'ani tukufu ndiyo ponyo na ndiyo matibabu yaliyo madhubuti kabisa kwa maradhi ya mioyo na maradhi ya roho na hata maradhi ya kiakili. Qur'ani ni kitabu ambacho kimeeleza ndani yake matibabu na dawa na ponyo madhubuti dhidi ya maradhi hayo na mengine mengi. Fahuwa biyaqinin shifaun lilbadani wannafsi min alaujai walamrad, basi nayo hii Qur'an kwa yaqini kabisa ni ponyo kutokana na maradhi ya mwili, lakini kadhalika na maradhi ya nafsi, kwa maana maradhi ya kisaikolojia, lakini kadhalika na maumivu ya aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Pia Qur'ani ina nafasi bora ya kuhakikisha inaponya hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, twende vizuri tukaone katika hali ya namna hii, kwa nini Qur'ani ikawa na uwezo wa kuweza kuponya hayo maradhi. Nasema waqad akadat sunnatu nabawiyatu sharifa ala hadhihi alhaqiqa, lakini kadhalika hata maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, kwa maana hadithi za Bwana Mtume nazo zimeeleza uhakika wa hiki ambacho kilichoelezwa na Qur'an. Waqad ihtada biha alquranu alazim, hakika yoyote yule ambaye atakayeongozwa na Qur'ani tukufu, wastashfa bihi, na akajiponya kutokana na Qur'ani hiyo tukufu, atajiponya mtu watu wa aina gani? Wastashfa bihi ahlul iman, na wamejiponya kwa kuitumia Qur'ani katika mazito miongoni mwa maradhi waliokuwa nayo na mepesi miongoni mwa maradhi waliokuwa nayo ahlul iman, wale watu ambao wana tabia ya kuiamini Qur'an, kuamini maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ala mada alqurun, kwa karne nyingi sana wamekuwa wakijiponya katika hali za namna hiyo. Ndugu zangu, tunataka tukaone sasa, hatutaki kusema tu Qur'ani isomwe kadha isomwe kadha isomwe kadha mtu apone. Tunataka tuone anaponaje huyu mwanadamu ambaye alisibiwa maradhi, na je, Qur'ani inaposomwa kwa taratibu zake, inapofanywa kwa taratibu zake, inatengeneza nini katika mwili wa mwanadamu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunasema qama fariqun amali tibi biabhathin quraniyatin fi iyadat akbar fi madinati Binama Sinta biwilayati Florida, وقدم هذا البحث في المؤتمر العلمي الثالث لطب الإسلامي. Tunasema lilisimama kundi moja, kundi hilo likifanya masala ya amali tibi, masala ya matibabu, biabhathin quraniya, kwa kwenda sambamba na tafiti zilizohusisha Qur'an katika masala mazima ya matibabu katika vikao vya aina mbalimbali.
Lakini hasa katika Madina, katika mji ambao unaitwa Binema Center biwilayat Florida, ni moja katika wilaya za mjini Florida katika nchi ya Marekani. Waqaddima hadha albahthu fi mu'tamir alilmi athalith litibi lislami, lakini kadhalika na ulitangulizwa sana utafiti huu fil mu'tamiri lilmi, katika mkutano na warsha mbalimbali za kiilmu. Athalith, tena warsha au mkutano namba 3 litibi lislami, ukielezea tiba, matibabu maalum yaliyoelezwa na kufafanuliwa na kuchambuliwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Wakati inakwenda mkutano wa namna hiyo tena, almunaqid fi Istanbul biturkia, lakini mkutano huo wakati unafanyika Florida, na wakati huo huo kuna mkutano mwingine kama huu ukiendelea kufanyika katika mji katika nchi ya Uturuki, wakiendelea kufanya na kutafiti Qur'ani katika masala mazima ya ponyo dhidi ya maradhi ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini kilichotokea? Nasema wakana hadha almarhalatu alula, na ilikuwa hii ni hatua ya kwanza min albahthi, ya utafiti katika kukagua na kutafiti Qur'an, huwa ithbatu athari istimai alquran biistikhdami ajhizati almuraqabati alelektroniyati almuzawwalati bilkompyutar. Bila shaka na pakatambulika kuthibitika athari ya yoyote aliyoisikiliza Qur'an vizuri, biistikhdami ajhizati almuraqaba, kwa kutumia vyombo maalum vyenye uwezo wa kuweza kusajili, kwa maana wa kuweza kurekodi vizuri Qur'ani, lakini vikiwa kadhalika vile kwa kusaidiwa na vyombo au chombo kinachoitwa kompyuta. Sasa watu wakafanya taratibu zilizokuwa bora ambazo punde tutakwenda kuelekezana biidhnillah, na natija iliyopatikana ilikuwa ni ya hali ya aina gani. Twende sambamba ili uweze kufahamu kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini natija ambayo iliyopatikana tunasema liqiyasi taghayyurati alfiziolojia, ni kwa sababu ya kupima utaratibu wa mabadiliko ya kifizioloji. Tukizungumza mabadiliko ya kifizioloji, maana yake ni mabadiliko ambayo yanatokana na viungo, lakini kadhalika mabadiliko ambayo yanapatikana katika khalaya, lakini kadhalika mabadiliko yanapatikana katika kimia na fizia. Yani tukizungumza physiology, maana yake tunazungumza kitu kikubwa sana. Physiology ni nini? Kitaalamu tunasema fiziolojia huwa ilmu dirasat wadhaifi al-a'dha'i wal ajhizati alhayawiya. Tunasema kwamba ni ilmu maalum ambayo kwa ilmu hiyo watu husoma na kujifunza kazi za viungo tofauti tofauti na sistimu nzima inayosimamia viungo hivyo, lakini kadhalika na kufanya mwili wa mwanadamu uwe hai au na vilivyo hai ndani ya mwili ulio hai. Ndiyo maana ya ilmu ya physiology. Lakini wayatadhamanu dhalika kaifa taqumu alajhizatu aludhiyatu walkhalaya. Lakini ilmu hii tunapozungumza fiziolojia inadhamini ni namna gani basi inaweza kusimamia sistimu nzima inayofanya kazi na viungo vya huyu mwanadamu na chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu. Sasa hapa naona ndugu yangu uliotuliza akili ambaye umeanza kuangalia katika hatua ya kwanza, na hii sasa ni hatua ya pili. Bila shaka sasa unaanza kuona namna iliyokuwa nzuri ya nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakusudia kuijulisha umma au kuijulisha jamii kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inapotumiwa Qur'ani vizuri, basi inakwenda kutengeneza taghayurati fiziolojia, mabadiliko ya kifizioloji, kwa maana mabadiliko ya khalaya, chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu. Lakini kuna katika physiology, maana yake tunaizungumzia fiziai, lakini katika physiology tunaizungumzia alkimia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hapa pana maelezo mapana sana, lakini lengo langu nataka uone Qur'an hasa Ayatul Kursi inapotumika kwa utaratibu tutakaokuja kuelekeza ni vipi inaweza kusema na khalaya zako, chembe chembe zilizo katika mwili wako, Inasema nazo kwa lugha gani, na baada ya kusema nazo zinapata pawa na nguvu kwa utaratibu gani, ili mwili wako uwe salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tafiti zikabaini ya kwamba wale ambao wanaosomewa Qur'an kwa utaratibu maalumu wa matibabu, basi hao wanapata taghayyuratul fiziolojia, wanapata mabadiliko ya kifizioloji, yani mabadiliko ya khalaya, mabadiliko ya kimiaia, mabadiliko ya fiziaia, mabadiliko ya fiziolojia katika hali za namna hiyo, na mengine mengi ambayo tutayaona katika darasa zetu zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ilipatikana wapi? Fi adadin min almutatawwi'in alasiha, kwa idadi ya watu ambao waliokubali wenyewe kuwa ni sehemu ya kufanyiwa tafiti ili kurejea katika afya zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, athnaa istimaihim litilawati alquran, hasa pale wanapoisikiliza vyema wakati Qur'ani inasomwa kwa taratibu za kimatibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Waqad tamma tasjilu athari alqurani inda adadi min almuslimina almutahadithina bilarabiyati wa ghairi alarabiyya, lakini kadhalika na walirikodiwa yani maqati maalum, kwa maana klipu maalum kwa wale ambao miongoni mwa Waislamu ambao wao wanazungumza lugha ya Kiarabu na hata wale ambao wasiozungumza lugha ya Kiarabu. Wakadhalika inda adadi min ghairi almuslimin, kadhalika na idadi ya wengi wasiokuwa Waislamu walitibiwa vema kwa matibabu sahihi ya Qur'ani na wakapata afya na ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baadama tuliyat alaihim maqati'u min alqur'ani alkarim bilughati alarabiyya, baada ya kuwa wao wamesomewa katika aya tukufu za Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu walipata ponyo. Thumma tuliyat alaihim tarjumatu hadhihi almaqati bilughati alinjilizia, lakini kuwapo wengine ambao baada ya kusomewa aya kwa lugha ya Kiarabu wakafasiriwa ili wajue kile ambacho kilichokusudiwa kwa lugha ya Kiingereza. Waqad ujriya albahthu ala marhalatain, na tafiti hizi zilipita katika marhala au hatua za aina mbili. Ni zipi hizo hatua? Bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ewe ndugu yangu, tukutane katika episodi namba 3 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukatazame wakati wanafanya taratibu hizi katika mji wa Florida, lakini kadhalika katika mji wa Uturuki wakiwa wanafanya taratibu hizo na watu wakapata nataiji. Je, wale waliofanyiwa walipita katika marhala gani? Bila shaka walipita katika hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza ni ipi na hatua ya pili ni ipi? Bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sadaqallahu alazim, amesema kweli Allah pale aliposema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah anasema na tumeteremsha ndani ya Qur'an, hiyo Qur'ani ni elekezi, katika hayo maelekezo yanamfikisha mwanadamu kuelekea katika ponyo, katika mfumo wa maradhi aliyokuwa nayo, lakini kadhalika na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haitawazidishia wale ambao walioiacha na kuitenga mbali, bali kwao itakuwa ni hasara, kwa sababu manufaa ya Qur'ani yatakaa mbali na wao katika hali za aina kadha. Hivyo ndugu zangu, tusikose kufuatilia episode inayofuata, tuone marahili walizopitia, alafu tuone sasa Ayatul Kursi ni vipi inasema na almanaa, zile chembe chembe kinga, na vipi inazitia nguvu ziweze kupambana na maradhi, na hivyo mwanadamu ajikute anapata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, napenda niwakumbushe tena katika masiku yajayo tukiwa hai na salama, tutakuwa katika ardhi ya London katika nchi ya Uingereza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kwa wale vipenzi vyetu ambao tayari mmeshatupigia simu, shekhe, mtakuwa maeneo gani? Tuna haja ya kukutana nanyi, tuna haja ya kufanya majambo tukiwa pamoja insha Allah. Allah atujalie kila la kheri, majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.